Wale wanawake watakaoadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanawake hao waliyafanya yapi mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuandalia adhabu kama zile. Tulisema ya kwamba kwenye kipindi kilichopita, ama yule mwanamke ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufungwa miguu yake pamoja na nyayo zake na mikono yake pamoja na nywele zake za utosi, hakika ya mwanamke huyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba hajitaharishi miongoni mwa hedhi au janaba. Tena watastahzi'u bisalati, na zile swala alikuwa akizifanyia shere, yani anasali wakati wa dhuhri, asri hasali, au asali subhi, kesha dhuhri hasali. Huyo ni mwanamke ambao kwamba atakuwa ni mwenye kupewa na adhabu, atakuwa ni mwenye kupewa adhabu siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumsimulia Bi Fatima pamoja na mumewe Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, akamwambia ya kwamba wa amma allati ra'suha ra'su khinzir wa badanuha badanu himar fa innaha kanat namamatan kadhabatan, ama yule ambaye kwamba atakuwa kichwa chake ni kichwa cha nguruwe na mwili wake ni mwili wa punda, hakika mwanamke huyo alikuwa namamata, mfitinishaji, tena kadhabata, muongo. Yani mwanamke kama huyu ni wale wanawake ambao kwamba wanatoa maneno ya hapa wanayapeleka kule, inakuwa hiyo si tabia nzuri na haileti picha nzuri katika dini yetu ya Kiislamu. Basi wewe mwenye tabia hiyo ujue ya kwamba siku ya Kiyama kichwa chako kitakuwa ni kichwa cha nguruwe na mwili wako utakuwa ni mwili wa punda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea tena akasema, wa amma allati ala surati kalb, ama yule ambao kwamba atakuwa ana sura ya mbwa, wannaru tadkhulu min fiha, na moto unatiwa kwenye mdomo wake, watakhruju min duburiha, na unatoka katika uchi wake, fa innaha, hakika ya mwanamke huyo, kanat, alikuwa mannanata hasadata, mtu mwenye chuki, mtu muovu, mtu mnafiki, tena hasidi, hamtakii mwenzie kheri. Anapomuona mwenzie na kheri yoyote anakuwa ni mwenye kumuonea kinyongo au ni mwenye kumuonea wivu. Anakuwa na tabia za kiajabu ajabu, tabia ambazo walikuwa hawana wanawake waliopita. Kwa nini tunakuwa kama hivi? Hii yote ni kutokamana na kufuata dunia na vilivyomo ndani yake. Vyote hivi ni kutokamana na nafsi zetu. Hatuwezi kuzimiliki nafsi zetu, kuziepusha na maovu. Sisi tunazitelekeza nafsi zetu na kufanya yalokuwa sio sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa ya bunayya, na ewe binti yangu au ewe kijana changu, fawailu lilmar'at, basi ole wao au watu wenye adhabu kali ni wale wanawake ambao kwamba ta'si zaujaha, watakao waasi waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatahadharisha na kuambia wenye adhabu kali ni wale wanawake ambao kwamba wanapenda kuudhi waume zao, wanawake ambao kwamba wanapenda kudhalilisha waume zao na kuwafanyia mambo ambayo kwamba sio sahihi. Hii yote ni kutokamana na kutosoma, kutojua kuwa mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ayafanye yapi ili apate kuingia kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafuata mila za Kiyahudi, mila ambazo kwamba hazitokuingiza wewe peponi. Unaifuata nafsi yako inachokuamrisha. Vile vile nafsi ni kitu ambacho kwamba kinapenda kuwa na tamaa sana. Anasema an-nafsu tabki ala dunya wama fiha waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi ni kitu ambacho kwamba kinalia, yani inalia kwa sababu ya dunia na vilivyomo ndani yake. Na hivyo hivyo hiyo nafsi inajua kuwa salama ya humu duniani ni kuacha vilivyomo humu duniani. Ikiwa wewe hutoweza kuimiliki nafsi yako, ukaiacha nafsi yako ikuamrishe maovu, basi ujue pepo ndo yatakuwa mashukio yako. Kumbuka ya kwamba wewe mwanamke wa Kiislamu utakapoisimamisha swala tano Na kuhifadhi uchi wako vile vile na kumheshimu mume wako na kufunga mwezi wako mtukufu wa Ramadhani, utaingia peponi. Jannatul Mar'ati itakuwa ndo yako wewe. Lakini leo unakuwa yote hayo unayatupilia mbali. Mume wako anapoingia kutoka kazini unampa maneno ya sofaa, maneno ya kuudhi, ambapo hata mbele ya watoto unakuwa humuheshimu yule mume wako. Je, wewe mama wa Kiislamu unamfundisha nini binti yako? Au binti yako kesho na kesho kutwa na yeye anaolewa anaenda kuyafanya yale yale uliokuwa ukiyafanya mbele ya binti yako. Alafu kinachotokea sasa, siku ya tatu yake unaregeshewa binti yako nyumbani. Yote haya ni kutokamana na sisi wazazi tunakuwa hatuna malezi mazuri kwa mabinti zetu. Wakati wa kipindi cha nyuma, wanawake wa Kiislamu walikuwa mabinti zao wanapotaka kuolewa wanakuwa ni wenye kuwakalisha chini na kuwapa maneno yenye hikma, maneno ambayo kwamba ni mazuri na sio maneno mabaya. Mwanamke mmoja alipotaka binti yake aolewe, alimkalisha chini na kumpa maneno mazuri, huku akimwambia, binti yangu, umekaa kwenye nyumba hii, umelelewa humu ndani na umezaliwa humu ndani. Leo unaenda kukaa na watu usiowajua tabia zao au watu usiowajua wanaishi vipi kwenye maisha yao. Basi nakuomba chukua mambo nitakayokupa uende ukayafanye huko kwa mume wako. Binti yake akakaa chini na kumsikiliza mama yake, ni mambo gani anayotaka kumwambia binti kama yule. Akamwambia, mwanangu, nakuomba huko unakoenda wakati unaolewa, ishabihi, kaa naye mume wako bilqanaa, kwa kutosheka. Unapofika kwa mume wako muoneshe moyo wa kutosheka, moyo wa kukinai, ila kwa